Eh? Hapa ndio Khwisero. Hapa ndio Kisia East. Hapa ndio Munjiti. Hapa ndio Katsombero. Eh? Mimi nafurahi kufika hapa. Deputy Party Leader DCP, the newest MCA in town, Mheshimiwa Aduda Okwiri na waheshimiwa wengine wote na wakaazi wa Khwisero. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa. Hiyo jina ngumu hiyo. Mimi ni seneta wa Kiambu. Nilichaguliwa na watu zaidi ya 500,000. Na unajua mimi nimefurahi kufika Kakamega. Sababu Kakamega na Kiambu ni kitu moja. Na sijui kama mnajua. Mnajua? Yote imeanza na K. Kakamega, Kiambu, si ndio? Yote iko na constituency 12. Hapa Kakamega 12 constituencies. Kiambu 12 constituencies. Hapa Kakamega ward 60. Pale Kiambu ward 60. Basi alafu mnasema sisi sio mandugu. Si ndio? Kwa hivyo mimi nimefurahi kufika hapa. Na ile kitu ingine imefanya nisikie vizuri, na ndio maana nimefika sherehe ya MCA Aduda. Nimesema lazima nifike sababu mimi na ma MCA ni kitu moja. Sababu mimi pia nilikuwa MCA kule kwetu Kiambu. 2013 to 2017 nilikuwa MCA. Na hapa pia seneta wenu ambaye ni governor mtarajiwa Malala, si pia alikuwa MCA? Si MCA ni watu wa nguvu? Na ndio maana pia nyinyi mumechukua chama cha DCP ambayo inasikiza ground, sababu MCA ni kiongozi wa ground. Jipigieni makofi kwa kuchagua MCA wa kwanza wa chama cha DCP. Sababu unajua sisi tukiwa kule tulikuwa tu tunapigiwa simu na Malala. Anatuambia huku watu wameamua wanataka kupatia Mheshimiwa Aduda hiyo kiti. Tunamwambia watu wa Kakamega wamesemaje DCP? Akasema hao watu ni watu wa kusikiza ground. Na ndio maana nimekuja hapa leo kusema asante. Asanteni sana. Asanteni sana. Unajua kule kwetu tumekuwa tukisema 2027 Kasongo tunapeleka nyumbani. Si ndio? Sasa hapa sisi tukingoja ile 2027, sema 27. Sisi tukingoja ile 27, kumbe watu wa Kisii hii walikuwa wanangoja 27 ya hii mwezi. Yaani mlikuwa mnangoja hii 27. Nyinyi mkafukuza watu yote ya Kasongo. Ati chama chake cha Wheelbarrow kikapata kura sijui 50. Na ile chama yake ingine ya Broad Base sijui ikapata pia 50. Walipata kura mbili wakagawana kila mtu moja moja. Nyinyi ni watu wa maana sana. Na nimeshukuru sana. Sababu kule tulikuwa tumeambiwa, sababu wewe unajua Kasongo na mambo na propaganda, si mnamjua? By the way, hapa ground inasemaje? Hapa ground inasemaje? Ndiye nisiongee nifukuzwe? Hebu tuone harambee! Ala, harambee! Kule kwetu Kiambu tunasema one time one touch. Harambee! Harambee! Na mimi nimeona hiyo itakuwa hivyo hapa Kakamega na Western. Sababu umepata MCA kutoka chama mpya kabisa, chama cha DCP. Chama cha kusikiza ground. Ati nyinyi mulisikiza ground, mukasikia makelele ya wheelbarrow ikikuja kutoka mbali, mukafukuza hiyo. Si ndio? Mukaweka masikio kwa ground, mukasikia chui anakuja akihema hema, mkafukuza. Mukaweka masikio kwa ground, hii masikio inasikia mpaka harufu ya chungwa ya ODM, mukasikia mkafukuza. Mukachagua mtu ya DCP. DCP, DCP, harambee! Harambee!
One time, one touch. Mheshimiwa Malala, wakati Riggy G alipatia wewe pamoja na wale wengine wako kwa NEC, wewe ukuwe DPL ama Deputy Party Leader. Wengi pale wa ile chama ingine hiyo ya Wheelbarrow walikuwa wanasema hakuna mahali hii chama inaenda. Wakampaka wakafukuza Malala kutoka kwa chama ya Wheelbarrow. Si alikuwa SG huko? Vile alifukuzwa akatoka hiyo kiti ndogo ya SG akapatiwa kiti ya Deputy Party Leader. Sasa nani amefukuza wao? Si Malala amefukuza Wheelbarrow? Lakini hata sisi tulikuwa tumejaribu, na nataka kuomba msamaha. Ati tulikuwa tumeleta chama ya Wheelbarrow mpaka hapa. Ati tulikuwa tunaamini bottom up. Ati tutakalia wheelbarrow itupeleke juu. Haki ya nani? Haki ya nani hata sisi? Si ni ujinga? Na sasa nyinyi watu wa Kisa East, ya Kisa East, yes, Kisa East. Nyinyi watu wa Kisa East. Unajua mpaka hii majina lazima tunajifunza jameni. Kakamega hoye! Khwisero hoye! Kisa East hoye! Unajua nyinyi ndio mmetoa wheelbarrow mguu. Mahali ilikuwa imebaki, nyinyi ndio mmetoa nini? Sasa imesimama hapo, labda wavurute. Si mambo ni hayo? Labda wafanye nini? Sababu nyinyi mmeonyesha Kenya mzima, nyinyi hamsikizi propaganda ya Kasongo. Akisema DCP ni ya kikabila, anataka kuniambia hapa Kisa East panaitwa Ndumberi. Hapa Kisa East ni Murang'a. Hapa Kisa East ni Embu. Si ni Mulembe? Si ni mahali Waluhya wote wametoka? Kwa hivyo hii chama ni ya makazi, ni ya Wakenya, ni ya kila mtu jameni. Na mumeonyesha watu hivi. Tukakuwa na mheshimiwa kutoka Kakamega, mheshimiwa wa DCP. Pale Narok wakachagua mheshimiwa wa DCP. Pale Nairobi ambako ni capital city, ambako State House iko hapo tu, walichagua mtu wa DCP. Alafu wanasema ati bado hawajaamini. Waambie wataamini. Waambie wataamini. Na ningetaka kumwambia William Ruto, wewe umepanda ndege, umeenda mpaka Marekani. Mbona unakataza Riggy G apande ndege akuje Khwisero? Mbona unakataa Riggy G apande ndege akuje Kakamega? Unajua Riggy G hata akiwa pale Nairobi ama akiwa Munyoro ataongea hapa Khwisero leo. Ataongea hapa leo. Sababu ukimkataza kufika, hujakataza sauti yake ifike, itafika. Si ndio? And it is very wrong. Sisi Riggy G ametutuma hapo jana, ndio tukuje tufike, ndio akifika hapa tumchukue pale Webuye ama Kisumu, ndio tumlete mpaka hapa. Sisi tukafika jana, tunamngoja ile chopa ambayo anachukua na alikuwa amelipa jana. Leo kuenda kufika hapo saa 4 wanaambiwa, imeambiwa ikienda juu isirudi chini. Sasa mimi nauliza Kasongo, mbona unakataza mpaka wafanye biashara wafanye biashara? Sio mtu ni muoga. Muoga si muoga. Muoga si muoga. Alimwasema ni ati ni. Kwa hivyo tushukuru hakupanda hiyo ndege. Tushukuru. Tushukuru Riggy G hakupanda hiyo ndege. Sababu hiyo mtu angefanya kitu. Kweli nitamwambia hivyo. Na mimi nasema zile ndege kama wangemwambia jana vile wameambiwa, angefika na barabara. Sababu Riggy G sio muoga. Riggy G angefika mpaka hapa. Lakini saa 5 anafanya hesabu kupaa kufika hapa ni mbali. Lakini sisi tunasema sisi tunamuunga mkono na tutamwambia nyinyi vile mnasema, hadi mnasema nyinyi ni watu wa kusikiza ground. Si mambo ndio hayo? Harambee! Harambee! One time, one touch. Unajua hata hatukai sana. Unajua Your Excellency Rigathi Gachagua ako kwa simu, aongee na raia wa Khwisero. Your Excellency, wanakusikiza.
Khwisero oye! Mulembe, watu wangu wa mjambo, muko salama Makuzo? Hi cousins, hi cousins. Asanteni sana, nilitaka nifike hapo nikapata matatizo ya kusafiri, mandege zote nilikuwa nimelipa ikakatazwa, ikarudishia pesa, lakini ni sawa. Mimi nataka nichukue nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Okwiri kwa kuchaguliwa kama MCA wa Kisa East, na mimi nataka niambie watu ya Kisa asante.